Habari za leo ndugu mdau wa kilimo. Leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya greenhouse. Tutaangazia sana sana faida ama fursa 8 za kilimo cha greenhouse. Kwanza tuanze kuona nini maana ya greenhouse, teknolojia hii ya greenhouse. Wengine wanaita banda kitalu, wengine wanaita nyumba kitalu. Lakini kwa kifupi hii ni teknolojia ya kuipatia mimea mazingira mazuri ambayo yataisaidia mimea au mazao kumea vizuri na kuwa na uzao mkubwa. Mimea hii inapandwa kwenye banda ama kwenye nyumba maalum. Teknolojia hii inatumika hasa kukinga mimea isiharibiwe na mazingira haribifu ya hali ya hewa. Mazingira haribifu yanaweza kawa ni upepo mkali, baridi kali, mvua mkubwa ama mvua ya mawe, mionzi mikali ya jua ama joto kali, wadudu pamoja na magonjwa. Hayo ndio mazingira ambayo teknolojia hii inaleta suluhisho ili kuhakikisha kwamba mimea inastawi vizuri bila kuathiriwa na moja ya matatizo yaliyotajwa hapo. Sasa tuende tuangazie fursa ama faida 8 za greenhouse. Faida ya kwanza ni mavuno, wingi wa mavuno. Mavuno yanakadiriwa kuwa mara 10 hadi 12 zaidi ya kilimo cha eneo la wazi, yani kwenye open field. Kwa mfano kama ni mita 8 kwa mita 15, hilo eneo hapo kilima open field, labda ukapata kreti labda za nyanya kreti 5, ukilima kwa greenhouse hapo tunazungumzia zaidi ya kreti 50 mpaka 60. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza ambapo mavuno yanakuwa mara 10 mpaka 12 ikitegemeana na zao pamoja na aina ya mbegu, aina ya greenhouse pia pamoja na vifaa vya kudhibiti mazingira ndani ya greenhouse hiyo. Faida ya pili ni uhakika wa kuvuna mazao unaongezeka. Maana greenhouse inaweza kuzuia visababishi vya uharibifu wa mazao, kwa mfano kama wadudu, magonjwa na vingine. Kwa vile teknolojia hii inasolve hayo matatizo, uhakika wa kuvuna unakuwa ni mkubwa zaidi. Okay, faida ya tatu ni kwamba uzalishaji wa mazao katika kipindi chote cha mwaka. Maana huhitaji kusubiri mpaka msimu wa zao ufike ndio ulime. Kwa vile una greenhouse inaweza kumodify mazingira yale yakafiti uzalishaji wako. Kwa hiyo huhitaji kusubiria mpaka msimu ufike wa nyanya, msimu ufike wa kulima hoho. Unaweza kulima muda wowote ule, na unaweza ukatarget kipindi kile ambacho bidhaa hakuna sokoni, ndio kipindi hicho wewe, wengine ambapo hawawezi kulima, wewe kipindi hicho ndio ukalima ili uweze ukapata bei nzuri sokoni. Lakini pia faida ya nne ni kwamba uwezo wa kupata soko zuri la mazao yako. Greenhouse itakuwezesha kuzalisha kipindi ambacho sio cha msimu au tunaita off season. Kwa vile kipindi hicho watu wengi hawazalishi kutokana na mazingira kutoruhusu. Ukiwa na greenhouse unaweza kuzalisha kipindi hicho na ukapata bei nzuri sokoni, kwa sababu wakati huo bidhaa inakuwa ni hadimu. Kwa hiyo unapokuwa na nyanya ama hoho au mazao ambayo umelima kwenye greenhouse kipindi hicho, wewe utakuwa na bei, unaweza kupata bei nzuri kwa sababu uhitaji unakuwa ni mkubwa na bidhaa haipo sokoni. Faida ya tano ni kwamba ufanisi katika utumiaji wa dawa au viuatilifu katika kudhibiti wadudu na magonjwa, kwa sababu greenhouse inazuia pia ule mwingiliano wa wadudu na magonjwa ndani, kwa sababu wadudu pia wanatumika kusambaza magonjwa. Kwa hiyo kwa vile una greenhouse ambayo imefunika kila mahali, ni rahisi kudhibiti wale wadudu. Hata ukitumia viuatilifu ni rahisi zaidi, ufanisi wake ni rahisi zaidi, na wale wadudu wa magonjwa yanaweza kudhibitiwa kwa urahisi zaidi kuliko kwenye open field. Lakini matumizi ya faida ya sita sasa, matumizi ya maji ni madogo sana na udhibiti wake ni rahisi. Kwa mfano miundombinu ambayo inatumika huku ni drip irrigation. Drip irrigation ambayo inapeleka maji moja kwa moja pale kwenye mmea kwa njia ya matone, ambapo maji yanakwenda moja moja pale kwenye ule mmea tu. Kwa hiyo ni rahisi, maji yanatumika ni kidogo, lakini kuyadhibiti pia maji pia ni rahisi zaidi. Namba saba, faida ya saba au fursa saba ni uwezo wa kutunza mimea iliyozalishwa maabara katika teknolojia ya tissue culture. Greenhouse pia inatumika kutunzia Ile mimea ambayo imetoka kuzalishwa kwenye maabara au kwenye tissue culture inafanyiwa pale, wengine wanaita harden off, wengine wanaita acclimatization ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo greenhouse inaweza kutumika pia kutunzia mimea ambayo inatokea maabara kabla haijaenda kupelekwa kwenye shamba mama. Lakini faida ya nane ni uwezo wa kupanda mimea bila kutumia udongo. Kama tumewahi kusikia soilless culture ama hydroponics, unaweza ukapanda kwenye greenhouse. Greenhouse ni nzuri zaidi kufanyia kilimo hicho cha ambacho hakitumii udongo, ambacho kinatumia tu solution, na unaweza ukapanda mimea yako hasa ya mboga mboga na ukaweza kuvuna vizuri sana, hasa kwenye maeneo yale ambayo udongo ni changamoto, udongo una magonjwa, unajua wadudu au magonjwa yale yanayotunzika kwenye udongo ni ngumu sana tunaita soil borne diseases, ni ngumu sana kuyadhibiti. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuyadhibiti ni kutumia kilimo hichi ambacho hakitumii udongo. Ya kwa siku ya leo naomba tuishie hapa. Ya, hizo ni fursa au faida nane za kilimo cha greenhouse. Lakini ukiwa una uhitaji wa greenhouse ama ukihitaji ushauri kwa habari ya greenhouse, unaweza kutupata kupitia 0763 07 10 07, 0763 07 10 07. Tunakufikia popote pale. Tuna package ya greenhouse za size mbalimbali na za material mbalimbali, za miti, za chuma, galvanized kabisa ambao haishiki kutu, na tuna package nzuri sana ambapo tutakupatia greenhouse, tutakufungia mifumo ya umwagiliaji, tutakufungia crop support, tutakupimia udongo wako kwenye hilo eneo la greenhouse, la kujenga greenhouse, ili kujua kwamba ni mbolea gani zitawekwa zaidi ama zipi zisiwekwe kwa sababu ya ile soil pH na virutubisho vilivyopo pale. Lakini pia tutakupa tenki la maji, tutakufungia tenki la maji ambalo linaendana na ukubwa wa greenhouse kuanzia lita 1000, lita 2000, lita 3000 kulingana na ukubwa wa greenhouse ambao utakaojenga. Lakini pia tutakupatia mafunzo ya kutosha kwa habari ya greenhouse na usimamizi. Kama una kijana ambaye ndo atakuwa anahudumia shamba lako la hiyo greenhouse yako, tutampatia training kwa muda wa miezi 3 ili aweze kumaster kuhudumia shamba lako. Lakini pia kingine ambacho tunachotoa ni usaidizi wa kutafuta soko la uhakika kwa ajili ya bidhaa zako. Kwa hiyo tuna package nzuri sana. Kama una mahitaji au ungependa kuwekeza katika kilimo cha greenhouse, unaweza kutupata katika namba hizo na tutaweza kufanya mradi wako na kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Karibu sana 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 sana, tufanye kazi pamoja. Asante sana.